Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, yeah. Bwana mtazamaji wa Majanta Online TV. Today nakusogezea moja kwa moja story ambayo inamuhusu mwanetu Dulla Makabila, na kama tunavyofahamu jamaa alikuwa akifanya ngoma zake akiweza kusimamiwa pia na Diamond Platnumz pale WCB, lakini baadaye wakaja kukorofishana na ishu nzima ilikuwaje? Basi ishu nzima ni kwamba Dulla Makabila aliweza kuongea mambo mabaya sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na baadaye Diamond Platnumz akaamua kuachana naye na kumwacha Dulla Makabila aweze kuendelea na ishu yake nzima ya muziki. Sasa siku chache zilizopita Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwamba akamposti Diamond Platnumz, lakini chini akaweza kumwekea hashtag Diamond Platnumz akionyesha kwamba kumuomba msamaha kwamba Bigi bana, nisamehe kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya, najutia makosa yangu, vitu kama hivyo. Na inaonekana kwamba Diamond Platnumz ana kitu kikubwa sana au ni mtu muhimu na ni mtu mkubwa sana kwenye ishu nzima ya game ya muziki wa mwanetu Dulla Makabila. Sasa baada ya siku zile chache, mara baada ya kuweza kuposti ile picha, baadaye sasa ya Dulla Makabila akaachia ngoma ambayo ngoma yake inaitwa Naacha Mziki. Naacha Mziki kwamba mantiki yake yeye anasema kwamba yeye bila kurudiana au bila kukaa sawa na Diamond Platnumz kwenye lebo yao ya WCB, basi anaona kama ishu ya mziki haiendi hivyo. Kwa hiyo lengo lake kwamba ni kuweza kuachana na ishu nzima ya mziki mpaka pale ambapo atakapokuwa amekaa sawa na Diamond Platnumz, ili aweze pia kurudi kwenye game kivingine kabisa, lakini pia aweze kurudi kwenye game wakati huo akiwa pale WCB. Sasa issue ikoje? Je, Diamond Platnumz pengine ataweza kumsamehe Dulla Makabila kwa sababu hayo yote yanajiri? Diamond Platnumz yuko kule Marekani, alienda Dubai, baadaye akaingia Marekani na issue zake za kikazi, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ishu nzima imefika kwa Chawa, Chawa bosi bwana Baba Levo. Na Baba Levo kama tunavyofahamu, moja kati ya machawa, lakini sasa hivi yeye mwenyewe Baba Levo anakuambia bwana, Diamond Platnumz kaniambia niache kuitwa chawa na nimepandishwa cheo kwamba sasa hivi anaitwa Spider. Kwa hiyo iko hivyo sasa. Baba Levo ameweza kufunguka kwamba Dulla Makabila ni moja kati ya wadau ambao sasa hivi wanamsumbua sana kuhusiana na sakata lake nzima la ugomvi wake kati ya yeye Dulla Makabila na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Dulla Makabila amekuwa akituma meseji nyingi sana, zaidi ya meseji 400 hivi 500, vitu kama hivyo, yani kwa mujibu wa Baba Levo kwamba akimtumia Baba Levo kwamba bwana Baba Levo, huo ukaribu ambao uko nao na Diamond Platnumz, basi naomba niombee msamaha na Bigi aweze kunisamehe pia niweze kurudi kwenye ishu nzima ya WCB na niweze kuendeleza pia na ishu yangu ya mziki, kwa sababu mziki bila Diamond Platnumz inaonekana kama imekuwa ni issue sana, imekuwa ni gumu sana kwake Dulla Makabila. Sasa Baba Levo anasema kumbe huko nyuma bwana Diamond Platnumz kamfanyia vitu vingi sana Dulla Makabila. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kumfanyia, tunakumbuka Dulla Makabila aliweza kufunga ndoa harusi, na hiyo harusi inasemekana kwamba Diamond Platnumz aligharimia vitu vingi sana, yani zaidi ya asilimia 89 hivi aliweza kugharamia Diamond Platnumz, na baadaye jamaa hakurudisha fadhila, akaamua kumtukana, kumwambia vitu vibaya, maneno mabaya, vitu kama hivyo. Sasa hivi anaona kwamba yeye amekosea wapi. Kwa hiyo Baba Levo ameweza kumwahidi kwamba amekubali kuweza kumwombea msamaha Diamond Platnumz, na by the way anaamini kwamba Diamond Platnumz ataweza kumsamehe kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz ana mambo mengi sana. Kwa hiyo iko hivyo, Baba Levo anaingilia kati sasa sakata nzima la Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz, lakini huku pia Baba Levo mwenyewe anakuambia kama Diamond Platnumz atamsamehe basi siku nyingine tena Dulla Makabila, kwa sababu anamfahamu ni mtu ambaye ni kama kigeugeu hivi. Kwa hiyo siku nyingine akija kugeuka na kuweza kuongea mambo mabaya, sasa atakayemtimua pale WCB sio Diamond Platnumz tena, atakuwa ni Baba Levo Spider, lakini wanetu wengi wanamuita Chawa. Bwana, hii ni Majanta Online TV na endelea pia kufuatilia yale yote ambayo yanayojiri, stori kadha wa kadha za mastaa wote, lakini pia soka pamoja na stori nyingine nyingi sana zile za chini ya carpet, basi unazipata kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.